Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Media Online. Karibu sana katika makala haya yanayomzungumzia mwanazuoni mahiri aliyeutikisa mkoa wa Iringa. Licha ya kuwa wamekuwepo wengi kabla yake, lakini kwa wanazuoni wa zama hizi hutoacha kumtaja. Hata hivyo, wakati huu ninapokusimulia makala haya hatunaye tena. Jina langu ni Shaban Isa Mwinyikayoka Mwanaupwa. Karibu twende sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala haya insha Allah. Mnamo tarehe 28 Novemba mwaka 2024 saa 3:30 asubuhi nilipiga namba fulani ya simu kwa lengo la kumjulia hali shehe wangu ambaye hatukuwa tumewasiliana kitambo. Lengo la kumjulia hali ni kutaka kufahamu maendeleo ya afya yake, na akisema mazuri basi nimwambie kuwa ajiandae niende kazini kwake nikamrekodi. Simu iliita kwa muda mfupi kisha ikakatwa. Nikahisi huenda alikuwa kikaoni na nikasema moyoni, si kitu, tukijaliwa nitampigia baadaye. Sikufanikiwa kumpigia tena, bali nikiwa napitia arafa mbalimbali katika kundi sogozi la Dhinurain ndipo nilipokutana na taarifa iliyopasua moyo wangu. Arafa hiyo iliandikwa na katibu mkuu wa taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation Sheikh Shams Elmi, na ilisomeka hivi: Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yetu daia wetu Sheikh Yasin Mdesa ametutoka sasa hivi, bado yupo hospitali ya rufaa Iringa. Taratibu nyingine tutafahamishana. Ilikuwa arafa kali sana, na mara moja nikakumbuka ile simu niliyotaka kumpigia Sheikh Yasin Mdesa wakati ule wa asubuhi. Huenda wakati nikimpigia ndipo alipokuwa katika safari ya kuelekea kwa Mola wake. Kwa hakika kifo cha mwanazuoni Sheikh Yasin Idi Mdesa kimekuwa mwiba mchungu kwangu na kwa wote waliomfahamu. Amewaliza wengi na itachukua muda mrefu maumivu yao kutamatika. Kwa mara ya kwanza nilimfahamu Sheikh Yasin Mdesa wakati alipotambulishwa kwenye kikao kazi cha taasisi ya Dhinurain kama mtaalamu wa IT, na akatueleza namna alivyokuwa akifanya kazi ya kuwasilimisha watu kupitia mtandao wa Facebook. Alitueleza kuwa ilikuwa kazi ngumu, hasa kwa kuzingatia kuwa baadhi ya watu walimtukana matusi ya nguoni na wengine kuutukana Uislamu, lakini Sheikh Mdesa hakukata tamaa, hasa kwa kuzingatia kuwa dawa siyo kazi nyepesi. Akatutolea mfano kwa mitume na manabii walivyokuwa wakitukanwa na kudhalilishwa kwa sababu walieneza dawa. Niliomba namba yake na baada ya hapo tukawa na mawasiliano ya karibu. Kwa mara ya kwanza kufanya naye kazi kwa ukaribu ilikuwa ni katika muhadhara niliouandaa kwa kushirikiana na Radio Qiblatain. Muhadhara huo ulifanyika katika msikiti wa Furqan Iringa mjini. Nilimuomba na akakubali kuwa mhadhiri katika kutaniko lile lililowalenga wanawake wa Kiislamu, tena bila malipo yoyote. Sio kukubali tu kuwa mhudhurishaji, bali yeye aliwahi zaidi kwenye eneo la tukio kwa gharama zake, hata kabla mimi sijafika. Hapo nikawa nimejifunza kwa vitendo kuwa Sheikh Yasin Mdesa alikuwa mchunga muda mzuri.
Ndugu zanguni katika imani, katika vitu vya msingi katika malezi haya ni kujitahidi katika swala zima la dua, kumwomba Mwenyezi Mungu mtukufu katika kutujalia watoto waliokuwa wema, pia vile vile kuwatengeneza na kuwaweka sawa hawa watoto zetu kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, pia vile vile hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaashiria na kuelekeza juu ya mambo haya, ambapo ndani yake tunahimiza juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu mtukufu, kumtaka Mwenyezi Mungu mtukufu atuafikishe katika swala zima la malezi, pia vile vile aweze kutujalia watoto waliokuwa wema.
Kwa namna Sheikh Mdesa alivyojishusha, ilikuwa ni vigumu kufahamu kuwa alikuwa msomi mkubwa.
tena mbobezi wa sheria, kwani hakubagua umri wala uwezo wa kielimu wa kila aliyekuwa akizungumza naye. Mfano, mimi nilimsumbua mara kwa mara kumuomba turekodi kama sio video fupi basi ndefu za mawaidha, na alikubali katika mazingira yoyote tuliyokuwepo.
Ndugu zanguni katika imani, kwa hakika maisha yetu hapa duniani na harakati mbalimbali ambazo tunazifanya, inatakikana haya yote yawe ni kwa kufuata misingi ya sheria ambayo tumewekewa na Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wanatueleza kuhusiana na maana ya ibada ambayo Allah ametueleza katika aya hii ya kuwa ismun jamiun likulli ma yuhibbu Allah wa yardah. Maana ya ibada ni kuwa jina ambalo linajumuisha kila kile ambacho anakipenda Allah pamoja na kukiridhia. Chochote kile anachokipenda Allah na kukiridhia, basi tambua ya kuwa hii ni ibada.
Wakati taasisi karibu zote zikiwa zimeguswa na mchango wa utumishi wa Sheikh Mdesa, chaneli ya AL-AQSA Media Online nayo pia haikuwa mbali. Tumeguswa kwani wakati fulani alijitolea mchango wa ununuzi wa taa za studio na gypsum board ambazo kila ninapozitazama naziona kama sadakatun jari ya muhimu aliyotuachia. Msiba wa Sheikh Yasin Mdesa umegusa watu wa rika zote, kuanzia watoto, vijana na wazee, na kila mmoja anamwelezea kwa wema. Hapa ni baadhi ya mashehe wakielezea namna Sheikh Yasin alivyofanya juhudi katika kuupeleka mbele Uislamu. Mlezi na mwalimu wake Sheikh Salim Jimka ni shuhuda wa kwanza wa maadili ya Sheikh Yasin na anaueleza umma mbele ya kaburi la mwanazuoni huyo.
Lakini toka amesoma mpaka anamaliza pale anakwenda masomoni, sijawahi kumkemea. Hakuna mwalimu yote hajawahi kumpiga bakora, hajawahi kupiga bakora wala kukemewa, kuonywa onywa, hajawahi kuonywa. Ajiendesha yeye mwenyewe tu mdogo mdogo. Alafu la pili, alikuwa mstari wa mbele katika masuala yote ya Darul Ulum, ya shughuli za kujitolea. Ukisema nani na nani yuko tayari, wa kwanza yeye anasimama yeye, bado mdogo tu anasimama yeye kwa kujitolea. Kwa kifupi ni kwamba amemaliza mwisho mwema, hakuwa matatizo, hana ugomvi na mtu, hana matatizo na mtu, hana deni na mtu.
Naye mkuu wa Markaz Darul Ulumi Sheikh Abubakar Chalamila anaelezea kupoteza kiungo muhimu katika dawa na kusema Sheikh Mdesa ameacha pengo katika markazi yake.
Amekuwa akifanya kazi za dawa maeneo mbalimbali vijijini. Wapo watu wengi wanafanya kazi hizi za dawa za kuwafikishia ujumbe wa Kiislamu Waislamu, kuwakumbusha, lakini hata wasiokuwa Waislamu pia vile vile. Lakini kwa namna pekee Sheikh Yasin alikuwa na miza ya tofauti na madai wengine, na miza hii si nyingine isipokuwa alikuwa na taufiki kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni mashuhuda, tumefanya naye kazi, unamuona kabisa sisi tunafanya kazi ya dini, lakini huyu mwenzetu tunaona kabisa huyu ana taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Taufiki ambayo imempelekea ameaminika kwa kiasi kikubwa sana, na kutokana na juhudi zake na uhamasishaji wake na kwamba ameaminika, amepelekea kuhamasisha, imejengwa misikiti si chini ya 7 chini ya usimamizi wake katika vijiji mbalimbali katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni mchapakazi katika kazi ya dawa, lakini msiba huu pia vile vile iwe ni somo la funzo kwetu sisi kuyaiga yale mazuri aliyoyafanya. Ameondoka akiwa bado ni kijana, na hili tunajifunza. Kuna msemo unasema kwamba chema hakidumu, na hivi ndivyo tunavyoona hata wanazuoni wenye majina makubwa wengi wameondoka akiwa na umri mdogo, lakini wameacha athari ambazo tunaendelea kuzitumia mpaka leo hii. Wakina Imamu Nawawi wameondoka akiwa na umri mdogo, lakini ukitaja jina Imamu Nawawi mpaka leo hii ni jina kubwa, kazi zake bado zina watu wanaendelea kuzifanyia kazi mpaka leo hii. Kwa hiyo kikubwa si kwamba mtu umeishi umri kiasi gani, kikubwa ni kwamba umeacha nini na umeacha athari gani.
Sheikh Yasin ameagusa maeneo mengi na mojawapo ya maeneo hayo ni mkoa wa Mbeya. Hapa Kadhi wa Mbeya anaeleza jinsi alivyomfahamu mwanasheria huyo aliyetuacha, lakini pia anaongeza mengine katika safari yake ya elimu na safari ya elimu ya Sheikh Mdesa.
Sheikh Yasin sisi tumemkuta Cairo akiwa ni mtu maarufu na mtu mkubwa kuliko wengi katika sisi, kwa kuwa alikuwa akifanya idhaa ya Kiswahili ya Radio Cairo, lakini akiwa mwalimu wa Ainu Shamsi, lakini na mambo mengine. Ndugu yetu alikuwa mkarimu sana, Alikuwa anatupenda sana Watanzania wenzie pamoja na watu wengine. Lakini kubwa kabisa ni kwamba moja ya maajabu ya Sheikh Yasin, tunapokuwa vyuoni mara nyingi hukosekani kuwa na makundi, lakini ndugu yetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alimruzuku kipaji cha ajabu. Alikuwa hayupo kundi lolote, hayupo katika upinzani wowote, na siku zote alikuwa ni mtu wa kuwaunganisha watu, na Mungu alivyomlinda, hata kama tuna mikutano ambayo inaweza kuleta mgongano, yeye alikuwa siku hiyo anakuwa hayupo, hata kama ule mkutano ulikuwa wa kukutanisha watu wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kabisa ndugu yetu ni mtu mzuri sana na Mungu amemlinda kwa hilo. Ndugu zangu, katika maisha ya Sheikh Yasin tunayo mengi ya kujifunza, ambayo ikiwemo ukarimu, tabia nzuri, pamoja na muamala mwema pamoja na watu. Hilo ni kubwa sana tujifunze kutoka kwake, kwani kila aliyewahi kuishi naye, ukiongea naye anaonesha kwamba Sheikh Yasin anamkubali kwa hilo.
Taasisi ya IERA ambayo inashughulika na dawa vijijini nayo imeguswa na mchango wa Sheikh Yasin Mdesa. Na hapa mwakilishi wa taasisi hiyo Ustadh Bilali Kitandu anaeleza jinsi alivyokutana na Sheikh Mdesa.
Aliyetupokea na kutuongoza katika vijiji alikuwa ni Sheikh Yasin Idi Mdesa. Tulianzia da'wa katika kijiji cha Kiponzelo, tukaenda Igangi Dungu, lakini tukawa tunafanya da'wa pia katika kijiji kinaitwa cha Mgogo. Hivi ndio vijiji vitatu tulianza kufanya mizunguko ya da'wa, lakini kupitia msaada mkubwa wa Sheikh Yasin Idi Mdesa, hasa katika upande wa vijijini. Ikiwa jambo hili lilianzishwa na kiongozi wetu mkuu Taj Muhammad Abbas akiwa anatuongoza katika hilo. Kwa hivyo tulizunguka sana na alifanya da'wa kwa asilimia kubwa sana katika upande wetu. Nakumbuka mwezi wa pili 2021, baada ya kuingia tarehe 9 mpaka tarehe 15 hapa tulishiriki kufanya mkutano wa hadhara, ambao mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa watu mahususi kwa watu ambao si Muislam. Sheikh alishiriki. Mbali na hapo tumezunguka naye sana katika da'wa yetu. Lakini leo Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na yote aliyoyafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchukua. Na hii ni ishara ya kwamba haupaswi kutosheka na kitu kimoja unachokifanya. Kama ni swala waswali, dumu katika ibada. Lakini kuna ibada zingine watu wengine wanahisi ibada hizo zinawahusu watu wengine na wala haimuhusu yeye. Hivyo basi ni vyema tukaenda mbali zaidi katika kuhudumia Uislamu.
Sheikh Shams Elmi, katibu mkuu wa taasisi ya The Nurain Islamic Foundation, anamwelezea Sheikh Mdesa kama askari asiye na jina kubwa, lakini akiwa mpambanaji wa kweli aliyejitokeza katika jambo lolote lile ambalo lilikuwa na maslahi kwa ajili ya Allah na siyo maslahi binafsi, tofauti na watu wengi walivyo.
Ametumia ujana wake, umri wake kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunamdhania vema na tunajua Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni rahimu, Mwenyezi Mungu ameona na atajalia amali zake zote alizozifanya ziwe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Amefundisha mashuleni kupitia programu ya EDK. Yaani yeye apewe ile posho ya safari, asipewe, darasani yupo anasomesha, anajua umuhimu unaopatikana kule madarasani. Haya ni mafundisho tunayapata kwanza sisi ambao tunajinasibisha na dawa, sisi ambao tunajiita ni mashehe. Tuache masuala ya makundi. Umma wa Kiislamu hauhitaji makundi yetu. Umma wa Kiislamu unahitaji juhudi zetu, unahitaji kuunganishwa. Tunatofautishwa kwa sababu ndogo ndogo. Waislamu tunachukiana kwa sababu ambazo sio za msingi. Sheikh Yasin alikuwa hana nafasi hiyo. Anasema kazi kubwa iliyopo ni kuunganisha umma na kufanya kazi na kutoa ripoti za Waislamu na kusimamia masuala ya ujenzi wa misikiti na kuwaelimisha watu kuhusiana na dini yao tukufu ya Kiislamu. Hili ni fundisho linakuja kwetu sisi mashehe, sisi maduati. Tuache tabia ya kufarakanisha umma. Umma unatakiwa uunganishwe. Una changamoto kubwa ambazo tunakabiliana nazo. Ndugu yetu alikuwa mnyenyekevu kupita kiasi, hajali masuala ya cheo, popote utakapomweka yupo. Tunaomba uwe ni mfano, uwe ni kiigizo ambacho tutakipata kupitia katika Markaz Darul Ulum, ambaye kila mwaka inatoa wanafunzi, inatoa maduati kwenda vijijini.
Naamini kalamu yangu haina wino wa kutosha kumwelezea Sheikh Yasin Mdesa kwa namna juhudi alizofanya zilivyokuwa lukuki, lakini niseme ukweli kuwa hapajatokea mtu mpole katika madai ninaowafahamu anayemzidi mwanazuoni aliyeifariki dunia hii, yaani Sheikh Yasin Mdesa, sio kwa elimu bali kwa akhlaki njema alizokuwa nazo katika maisha yake hapa duniani. Hata hivyo, japo tutaendelea kunufaika na elimu yake, lakini hatutoiona tena mubashara sura yake iliyopambwa na upole nyakati zote, wala hatutoshuhudia tabasamu la dhati, sio la kijinopembe, kutoka kwa alimu yule, wala hatutomuona japo kwa mbali akipita na pikipiki yake kuelekea vijijini kufanya dawa. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu Allah akisha kuchukua hakuna nafasi tena ya kurejea duniani. Ikiwa kila kona anatajwa Sheikh Yasin Idi Mdesa kwa mema yake, mimi na wewe unayenisikiliza tutatajwa kwa lipi ikiwa kila siku tunaongoza kwa kugombea uongozi misikitini, tunarogana wenyewe kwa wenyewe kisa misaada ya wafadhili, hatupendani kisa nduguyo ana shamba, na tunakesha usiku kucha mchana kutwa tukiuza maneno ya kufarakanisha umma badala ya kujenga? Nimesema mara baada ya kifo cha Sheikh Yasin Idi Mdesa, kama kuna mtu aliyekuwa akimchukia Sheikh Yasin, mtu huyo ni mchawi. Huwezi kumchukia mtu asiyekuchukia. Zinduka. Haya maisha ni mafupi sana na hujui muda gani utaondoka. Kama hujajipanga na ukaamua kukera wenzio, kuwadhulumu, kuwaroga, kuwafanyia husda na vijicho, basi malakul mauti atakapokufikia ndipo utajua kuwa kulikuwa na umuhimu wa kubeba mizigo mizuri badala ya hiyo unayoing'ang'ania. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa heri Sheikh Yasin Idi Mdesa. Kwa heri mwanazuoni. Ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Shaaban Isa Mwinyikayoka Mwanaupwa. Wabillahi tawfiq.